Kuzindua kitenge maalumu cha UKWAKATA hapa nchini, ambayo ni vazi la kwanza, utambulisho wa kwanza kwa njia ya vazi kwenye utume wa kwaya katika historia hapa nchini. Hatujawahi kuwa na jambo la namna hii, utambulisho wa namna hii. Tunafahamu viko vyama vya kitume vingine ambavyo vimekwisha fanya muda mrefu sana, mfano WAWATA, UWAKA. Mahala popote kukiwa na tukio linawahusu WAWATA, UWAKA, kifika tu utajua leo walioko hapa ni kina nani. Kwa hiyo kuanzia sasa tutakuwa katika hali hiyo pia, mahali ambapo kutakuwa na wanakwaya, wana utume wa kwaya, tutatambulika kwa vazi hili. Haimaanishi kwamba zile sare nyingine ambazo zinatumika kwenye liturujia na nyinginezo kwamba zimefutwa. Hapana. Kama ambavyo ibara ya 109 ya katiba ya UKWAKATA imeruhusu mavazi yale mengine yataendelea kutumika. Lakini tunashauriwa sasa, kuanzia sasa, kwamba tutakapokuwa tunakutana katika tukio ambalo ni zaidi ya kwaya moja, iwe ni ngazi ya parokia, ni ngazi ya kigango, ni ngazi ya jimbo au ni tukio la kitaifa, tutokee katika muonekano huu. Na hatutakuwa na lazima kwamba lazima tuvae mshono ulio mmoja. Unaweza kuona mimi na mwenyekiti hapa wa UKWAKATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam, mishono ni tofauti, lakini wote tumetambulika kwamba ni wana UKWAKATA. Kwa hiyo inategemea, kila mmoja anaweza kuwa na uchaguzi wake, lakini UKWAKATA mahalia wanaweza wakakubaliana wakitaka mshono unaofanana.
Asante.
Asante. Kama alivyozungumza mratibu, ni kwa muda mrefu sana utume wetu wa uimbaji tumekuwa tukihangaika namna ya kupata vazi la pamoja kama UKWAKATA taifa. Kama alivyosema mwenyekiti wetu wa utume wa uimbaji Father Ngusa kwamba mwaka jana tulikuwa na kikao Iringa, tulikubaliana kwamba lazima tuwe na hili vazi, na bahati nzuri kwa hiyo kazi Jimbo Kuu la Dar es Salaam tulifanya hiyo kazi, tumemaliza. Sasa imetokea tu kama vile coincidence, sijui tunasemaje, mwaka, kama vile bahati, mwaka huu ambapo tumeikamilisha hii kazi tukakutana moja kwa moja na hii jubilei ya mahujaji wa matumaini mwaka huu. Kwa hiyo tukaona ni fursa nzuri sana kutangaza hiki kitenge na kukizindua leo katika huu mwaka. Kwa hiyo imetokea kama bahati kwetu na tunamshukuru Mungu kwa hili lililojitokeza. Ina maana sasa moja kwa moja UKWAKATA taifa tumezindua hiki kitenge na hii sare yetu katika huu mwaka wa mahujaji wa matumaini.
Niweke wazi, wakati tunaanza huu mchakato, na kama alivyozungumza mwenyekiti wa jimbo, tulihangaika sana. Sababu moja ya sababu za kuhangaika, mahangaiko yalikuwa mengi, lakini moja ya sababu ni uwezo wa kulifanya, kwa sababu kutengeneza kitenge ni tofauti na mavazi mengine. Ile ukiambiwa kwa mfano utengeneze zinaitwa nini, doti 1000 ni fedha nyingi kuliko ukiambiwa utengeneze, ni fedha nyingi kwa mbali kabisa kuliko ukiambiwa utengeneze t-shirt 1000. Kwa hiyo mtaji lilikuwa ni jambo ambalo tunahangaika tufanyeje. Tukalazimika kuingia ubia wa kimtaji na chama cha kitume chenzetu cha WAWATA. Na kwa sababu hiyo ya utaratibu wa kimtaji, WAWATA wameshiriki pia hata kuhifadhi. Hatuna warehouse, hatuna store ya mahala pa kuhifadhia. Kwa hiyo mizigo yetu inapotoka tunaihifadhi kwenye warehouse ya WAWATA, na kimsingi ni WAWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Ingawa ni kwa ushirikiano pia na WAWATA Taifa. Kwa hiyo kwa kuwa tunahifadhi kwenye store yao, na utaratibu wa store yao ni kila mzigo unaoingia lazima uwe na alama. Ndio maana utaona juu ya hii inaitwa nini? Dot, sio dot, belo. Juu ya kila belo kuna stika ya yule ambaye anahifadhi mzigo. Kwa tunaomba hili lisiwachanganye watu. Tumeshaona kuna watu kadhaa wamekiona pia wakauliza hiki Lakini ukikiangalia kitenge chenyewe ni UKWAKATA, inatoka tu, inabanduka. Bei elekezi hii kwa kweli ukitaja kwa namba ni kubwa, lakini ukiitafakari kwa uhalisia ni ya kawaida. Sare ambazo wanakwaya tunazitumia zile nyingine kwenye matukio mengi, nyingi zina gharama kubwa kuliko hii. Ni sababu sio tu kwa sababu nyingi zina gharama kubwa. Sababu ya kwa nini bei iko hivyo ni gharama za uzalishaji, lakini gharama za usambazaji. Lakini pia kama tulivyosikia baba mwenyekiti wa kamati ya muziki mtakatifu, lakini na katibu mtendaji wa idara ya liturujia wamesema vazi hili wanakwaya tunalitumia kama namna yetu ya kutunisha pia mfuko wetu wenyewe. Kwa hiyo ni namna ya kutusukuma tuchangie mfuko wetu. Tumesikia bei ya jumla ni shilingi 30,000. Kwenye hiyo 30,000 iko kamisheni ndogo ambayo UKWAKATA Taifa inapata ili tuwe na mfuko wa kuendesha shughuli zetu waimbaji kitaifa. Lakini jimbo linapochukua likienda kule likifanya 32,000, UKWAKATA jimbo wanabaki na 2,000. Kwa yule mwanakwaya anakuwa amewezesha jimbo lake kuendesha shughuli zinazomhusu kwa ile 2,000 yake. Parokia ikichukua ikafanya 34,000 vivyo hivyo. Kigango kikichukua kikafanya 35,000 au ni kwaya ndio ikafanya 35, unakuwa ni mchango. Tukumbuke kwamba noti moja ina vipande vitatu. Mimi na mwili wangu, hiki nilichoshona ni kipande kimoja. Kuna vipande viwili vimebaki. Kwa hiyo kwenye hiyo 31,000 niliyonunua, mimi nimepata bahati nimenunua kwa rejareja mahali ambapo wameniuzia 31,000 wakati naanza. Kwa hiyo watakao wahi huenda wakapata hiyo nafasi. Kwenye 31,000 ukiigawa kwa tatu unapata 10,300. Ina maana mimi nimevaa kwa 10,300. Kwa hiyo wako wanakwaya wanaweza kuvaa, na watoto wangu pia ni waimbaji. Yuko mmoja, wako wawili ambao wao hata nusu ya hii wanavaa. Kwa hiyo inategemea. Mungu akibariki, na tumekwisha pata kibali kutoka kwa ofisi ya mlezi wa UKWAKATA Taifa. Tunategemea mwezi Septemba kati ya tarehe 5 mpaka 7 wana UKWAKATA wote tutakuwa Dodoma kwa ajili ya kongamano la kwanza la UKWAKATA Tanzania. Lakini kama tukifuatilia kalenda ya maadhimisho ya huu mwaka wa Jubilei, tarehe 22 na 23 nchi nzima, kwa mujibu wa mwongozo na maelekezo ya Baraza la Maaskofu, nchi nzima tunapaswa kuadhimisha Jubilei kwa waimbaji, Jubilei kwa wanakwaya. Kwa hiyo kutakuwa na utaratibu kwenye kila jimbo, wanakwaya watakutana kwa pamoja kila jimbo. Hii haiondoi zile ratiba nyingine ambazo majimbo tayari yanazo ya kukutana. Kwa mfano kama ulivyotamka Dar es Salaam, Jumatatu ya Pasaka watakutana, bado itaendelea.